Unataka kutuua?
Siwezi.
Eh?
Siwezi usiri.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Mkubwa siwezi. Bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss?
Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids.
Imagine.
Unataka apology yako ungeniua sasa, unge apologize nikiwa kwa mochari. Huyo amelipwa atuue. Nini nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu hapo nyuma na aniue huku mbele.
Hapo wapi hiyo?
Amelipwa atuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Hiyo ni
Ingekuwa ni gari ndogo na ndio hii.
Eh, ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa vile. Hata tu vile amekanyaga brake.
Si ndio amekanyaga brake kutoka huko.
Kutoka huko mpaka hapa, huyu mtu ni mjinga.
Huko.
Anajeti laini yake kama hii ni reckless.
Hii ni brake.
Reckless.
Huyu ni reckless driving. Jamaa ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu akasema kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi.
Eh?
Mbaya.
Badala angeacha tupite na ili akuje anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni dereva matatu. Mbona unaendesha gari kama matatu hizi za nini zenye?
Kuwa ni bahati mbaya.
Nani ako na hii gari?
Mimi mzima.
Mbona unataka kutuua?
Siko huwa.
Mbona tuko on the right side wewe unatuingia unataka kutuua? Tungeenda hii side. Mbona unataka kutuua? Wote uone kama nimemfanyia gari kwa. You want to kill us? You want to kill us?
Ni bahati mbaya mkubwa.
You want to kill us?
No, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya aje bana.
You want to kill us?
Sitaki, ni venye nimeona hii road kwa kubwa.
Bahati mbaya unataka kutuua.
Aki msiri hata unajua siwezi.
Unataka kutuua. Eh?
Siwezi usiri.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Mkubwa siwezi.
Eh?
Siwezi kukuua nikikuona msiria.
Unataka kutuua, umetuona tuko on the right side, wewe unatuingia.
Ni bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss?
Huu sese ameweka nini pale mbele?
Wewe, sio ameweka ile alama pale, mbona unaenda kugonga gari ingine unataka kutuua boss?
Ameweka vizuri. Si ameweka ndio ile?
Umetuharibia gari ndio hii umeharibu. You want to kill us.
Enda ndege sasa.
Unataka kutuua boss.
Mkubwa si ni bahati mbaya tu.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Kuongea hii gari utapeleka Toyota Kenya utengeneze. Unataka kutuua boss. You want to kill us.
No.
Tuko na family tunataka kutuua.
Unajua mkubwa, msiria ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani wewe?
Bahati mbaya aje boss.
Mimi niko on the right side, wewe unakuja unatuingia unataka kutuua.
Unajua ni mimi venye nimeionea tu karibu haki.
Lakini mbona usikue kiasi?
Sunge ungekanyaga hata brake bro.
Ungekanyaga hata brake.
Na iko na shida kidogo.
Haujakanyaga brake.
Hata
Si ungeenda ile side ilikuwa free, mimi nilikuwa nyuma yako na niko hii side yangu.
Na hii ni one way.
Eh?
inatoka tu bahati mbaya mkubwa. Mtu hakuna mtu anafanyaga mistake akitaka.
Hii yako ni kutaka.
Si kutaka msiria.
Hii yako ni kutaka boss. Hii yako ni kuwa careless, unataka kutuua. You want to kill us, you want to kill us, intentionally you want to kill us.
Si kutaka msiria. Hakuna mtu anaweza taka kuwa akiona. Hata mimi mwenyewe najua, hata mimi mwenyewe naweza niumia.
Sawa, hii gari utatengeneza. Peleka Toyota Kenya ununue mlango mpya, ununue side mirror mpya na utengeneze na upake rangi mpya original. Eh? Hii gari ni yako.
Nimeachilia.
Sasa hii gari utatengeneza. Eh, utatengeneza.
Tunaweza ongea tu.
Ongea nini utatengeneza? Hii gari utatengeneza. Utatengeneza hii gari. Ulikuwa na yeye?
Ulikuwa na
Eh? Wewe unataka kutuua boss.
Siwezi.
Niko na hasira ningekuwa unajua nini?
Hata nakuelewa mkubwa.
Wewe unataka kutuua intentionally, unataka kutuua.
Siwezi. Mbaya.
We have families, unataka kutuua.
Yes, I know.
Wewe uko na watoto wako kwa nyumba na gari kubwa unataka kutuua sisi.
Nzuri, si ni bahati mbaya.
Si bahati mbaya, side yako ilikuwa hapa. Sisi tuko side yetu.
Na uko na side nyingine inaangalia kila kitu.
Eh? Na uko na side mirror, mbona unataka kutuua?
Hata ni venye nimeonea tu karibu haki.
Hapana. Boss.
Sasa si tungekuwa tunakuja mbio, si tungekuingia.
Kwani ingekuwa ni
Tungekuwa tunakuja mbio, unajua tungeingia na nini?
sisi tulikuwa on the right, mpaka nimekuhutia, mpaka nakuhutia.
Nimesikia au nikasikia hata ndio nimekuona.
Mpaka nakuhutia.
Nimekuonea uko umefika hapo. Si ni bahati mbaya. Mpaka
Bahati mbaya unataka kutuua boss.
hata nikakanyaga emergency.
Unaona hapa?
Ah ah.
Kama tungekuwa mbio, sisi tungekuingia na kichwa.
Sisi tungekufa. Sisi tulikuwa tunakufa. Nimekanyaga breki mpaka ikascreech.
Nina
Pole gani boss wewe? Hii gari unaweza kutengeneza?
Si uongo, angalia pale, ile ni brake yetu.
Ile reflector iko pale. Mbona unaruka mpaka umekuja hapa nikuonyeshe? Hii kitu imewekwa hapa ni nini? Wache onyesha hii. Hii imewekwa hapa ni nini? Hii imewekwa hapa ni nini? Sasa unataka kutuua. Tungeenda huko side nyingine umetuona tuko na wewe tu karibu hivi alafu unatuingia.
Bosira!
Eh?
Nani mdogo?
Huyu jamaa anataka kutuua bana.
Nimeona venye imekuwa tulikuwa huko.
Eh? Hii kitu iko hapa, mbona Anaiacha anapita juu anakuja anataka kutuua.
Hata ameikanyaga.
Eh? Mpaka umeikanyaga wewe utumia akili.
We angalia, tulianza kukanyaga brake na hapa.
Hapo ni distance yote. Huko imesimama aje? Huko imesimama aje? Hii ni nini hii? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele. Eh? Hujui kutumia side mirror?
Hii gari ilikuwa wapi? Hii gari ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa ile wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa line, yeye alikuwa anafuata hii.
Yeye alikuwa kwa second lane.
Ulikuwa kwa hii line.
Eh.
Alafu kwa nini mmerudi hivi?
Akakuja akanigonga bana akiingia. Mbona ukaenda side mirror ilikuwa very free.
Sijakataa. Kwa nini umemgonga na ukarudi hii side?
Nikasema nikaingilia
Eh?
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na indicator.
Huyu jamaa mimi niko hapa mpaka namuhutia, yeye alikuwa anafuata hii.
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na
Naelewa
Sasa
indicator.
wewe ulikuwa hii line.
mbona unanigonga?
Kwa nini hata umemgonga na ukarudi hii side na uko na hii gari?
Nikaswipe huku kidogo.
Eh?
Ndio nikaswipe huku kidogo.
Did you indicate?
Mbona haujasimamia mahali umefanyia accident?
Mbona ungesimamia hapo? Ilikuwa imagine alikuwa amekanyaga, amesimamisha.
Nimejikuta ndio
Mbona hukusimamisha?
Alikuwa mpaka ame slow down. Alafu tena akaingia na nguvu.
So ulikuwa na intention ya kutoroka ama? Eh.
Sijatoroka, si hata nimesimama mimi mwenyewe.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo eh? Kama ulikuwa umeslow mahali umefanyia accident, kwa nini ukaipeleka mpaka pale?
Ni ile nimesimamia hapo.
Eh?
Hapo nimeswipe.
Ah, sasa we okay, kulingana na wewe unaweza judge aje according to you? Hebu jinukuu. Hebu jieleze.
Jamaa alikuwa laini yake vizuri. Na mpaka amesimama alafu akaendesha gari na nguvu akatugonga.
Sasa ndio nataka atueleze.
Eh?
Haya, jielezee wewe mwenyewe.
Eh?
Unaweza omba msamaha aje? Useme kwanza ni msamaha tu unaomba.
Sasa hii gari nenda Toyota Kenya atengeneze, hii ni gari mpya. Side mirror ndio ile ameangusha iko pale.
Unaweza fanya aje?
Boss, are you ready to repair hii gari? Twende Toyota Kenya. Mwenyewe uongee naye atasimamia kutengeneza gari na unavunja sheria.
Unaona kama atakubali?
Hii ni mzuri.
Eh?
Kwa nini GEOFFREY MOSIRIA?
Una nini convenience?
Mosiria.
This is a new door. Inahitaji mlango mpya. Inahitaji kupakwa original paint, side mirror mpya.
Kwa insurance kwanza ile gari.
Hai, Mosiria, yaje? Hmm? Hebu nichukulie.
Yeah?
Toroki.
Kwa insurance.
Boss, unataka kutuua. Unataka kutuua. Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids.
Imagine.
Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya sana.
Ah, ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu ikafanya kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi.
Eh?
Ni mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni dereva matatu. Huyu ni reckless driving.
Reckless driving. Yeah, reckless.
Sasa ndio kumbe sikuwa na
Anafaa kuchukulika.
Wewe pigia mdosi wako mnitengenezee gari bana, acha story mingi.
Hiyo ndio.
Tuende.
Ingekuwa ni gari ndogo na ndio hii.
ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa pia.
Kama ingekuwa ni gari kadogo.
Ah, ingekuwa imeruka bana. Hata amejaribu sana, dereva amejaribu.
Huyu amelipwa atuue.
Hapo wapi hiyo?
Amelipwa atuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Maybe people not play.
Unatufanyia hiyo yote boss. Siambie jamaa wako tukubaliane hii kitu sababu insurance ni kuniharibia siku zangu na kazi yangu.
Ndio hata anaelezewa hata huyo upande kwa simu acha
Yeah, hii mlango tujue ni pesa ngapi, alipe hii mlango, alipe hiyo side mirror na tukubaliane hii painting work hiyo nini?
Acha wasikizane na mkubwa.
Sawa, boss mimi na feel ni kama umetumwa kuja kuniua jamaa.
Mimi hata nimekuja nikiambia huyo mkubwa Mosiria hakuna mbele ya Mungu ama Kristo.
Haujatumwa uniue? Kwa sababu vile umeniingia boss, mimi naona unataka kuniua.
Ama Kristo na mimi mwenyewe hata guy, mimi ni Mkristo Mosiria.
Mimi nimeona wewe ni wale mnauanga watu. Hata hii alama uko nayo hapa ni kama uligongwa na nini.
Hii ni hakuna hii ni ile tu inameanga guy.
Wewe ni expert wale wa kuua.
Haki.
Boss, unajua niko na maadui.
Naye kwangu huwezi.
Huh?
Huwezi. Hata ukifuatilia kwa simu yako hizo TikTok unaposti utapata mimi na like kila picha.
Boss.
Hakuna. Tena hata mkubwa.
Sawa, wewe ongea na mdosi wako. Alipe hii side mirror. Alipe hii mlango na hii wing tumalize.
Na hii hapa.
Although hii inaweza rudishwa hii. Hii ni painting work. Hii inaweza rudishwa.
Simu pale.
Nataka uongee na yeye aninunulie mlango hiyo side mirror na tukubaliane hii tena ioroshwe hapa na huko. Kwa Sababu insurance ni siku ngapi? Unajua napiga hesabu hiyo insurance. Nitegee miezi kama 3. Kitambo tengenezewe gari. So si niende hata niende basi nijitengenezee mimi mwenyewe. Hiyo ndio najiuliza.
Hapana,
Na nikienda hiyo njia boss, nakwambia ukweli.
Mosiria. Hata sasa ndio nimeona.
Wewe ongea na huyo mtu wako anilipe gari yangu. Wacha niulize hiyo mlango ni ngapi na hiyo side mirror nini?
Sababu claim
So that mimi niende nitengeneze ni claim.
tengeneza alafu claim, lakini after kutengeneza basi
Wassess.
hii damage siko
Iasesiwe ndio iende tengeneze. That's what I want. Niandikie
jina niandike.
yangu Geoffrey Mosiria. Mbona sasa umenisukuma?
Haki.
Na wewe mwenyewe ulikuwa ama ulikuwa umelala?
Ni bahati mbaya. Hiyo siwezi kusukuma nikitaka.
Hii kai bahati mbaya.
Na even Mosiria, hata mimi
Boss, saa hii ningekuwa kwa moja ungekuwa unaongea hivi.
nayo Mungu angekubali.
Wewe ulikuwa unaniua.
Kabisa.
Mpaka leo nimejiona nimekufa.
Pole. Pole. Haki.
Kama siombangi boss, ningekuwa na ile maombi watu wananiwekea. Ndio maana nimesurvive. Otherwise, boss, ambia boss wako alipe hii gari. Tumalize saa hii niende kutengeneza gari. Sababu insurance ni miezi kama 2-3. Sasa mimi nitakaa bila gari. Mpigie mwambie sikizana atoe ile doa anatoa mimi niende. Sawa, nimekupatia an easy option. Mwambie atuma hata 5 bob. Niondoke niende. Mwambie atuma hata hiyo 5 bob, niondoke niende hata hiyo ikutoe kwa ngori. Ama ni aje? Mwambie ajicommit, mimi niende nijitengenezee gari. Ile kitu unaona roho yako itatengeneza hii. Yeah, mama. Kwa sababu nikianza kusukumana na yeye nasumbuana bure.